Ndugu zangu, mahala popote napokwenda kwenye uwekezaji, natamani nikae na wazee kwa sababu mzee hawezi kunidanganya. Ataniambia ukweli. Sasa ndugu zangu, leo mimi mbele zenu nimekuja kubisha hodi. Hodi Kirumi, hodi Nyamisangura.
Karibu.
Hodi Kirumi, hodi Nyamisangura.
Karibu.
Nashukuru sana kwa sababu mmenipokea. Maana yake sasa mko tayari kunilea kama mtoto wenu na kuniongoza pale ambapo panaonekana niko tofauti. Mko muwe tayari kuniita na kunishauri na kunielekeza kwamba hapa tunapita njia hii. Mimi nitafurahi sana kwa sababu nyie mnasogea na sisi ndio tunakuwa, na sisi ndio wazee wa baadaye.
Ni kweli.
Yale mtakao tufunza maana yake ndio tutakayorithisha na vizazi vyetu vinavyokuja. Kwa mimi niwashukuru sana kwa kunipokea Nyamisangura.
Karibu sana.
Lakini ndugu zangu, niseme jambo moja muhimu. Nyamisangura sikuja tu kukaa mnilee basi. Nimekuja kama kijana wa Tanzania, nimekuja kufanya kazi. Na kama mnavyoona kazi inaendelea. Lakini kila kazi ina changamoto zake. Lakini changamoto ukiwa na washauri wazuri, mimi waga nasema kwangu changamoto ni fursa. Naomba wazazi wangu mnisaidie, tushirikiane penye changamoto tuweze kupaweka sawa, ili safari iweze kufanya nini? Iweze kuendelea. Mimi niko tayari kama mwanafamilia, kama sasa mtoto wenu, kushiriki pia changamoto zenu mlizo nazo. Pale ambapo nitakuwa na uwezo wa kuweza kutatua angalau changamoto mojawapo, nitashiriki kwa 100%. Cha msingi tu ushirikishwaji ni jambo la muhimu. Ndugu zangu, wakati mwingine wawekezaji waga wanaonwa kama adui. Naomba mnione kama rafiki, naomba mnione kama mpendwa wenu, naomba mnione kama mtoto wenu, ili tusukume hili gurudumu la nini? La maendeleo. Tunamuona Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, namna ambavyo anapambana kuifanya kazi kuhakikisha kwamba maendeleo yanatufikia kokote tulipo wananchi wa nchi ya Tanzania. Lakini nimpongeze pia mbunge wetu Mheshimiwa Sagini, anafanya kazi nzuri, na hata siku moja nilipata taarifa anakuja hapa kufungua ile shule ya sekondari, na mimi nikasupport. Ujumbe wangu ulifika,
Fika.
ujumbe ulifika, lakini namshukuru Mungu kwamba ndugu yetu anapambana kufanya kazi vizuri. Na jana katika kudodosa dodosa nilikuwa na kiongozi mmoja ananiambia, yani Sagini anawapenda wana Kirumi,
Sana.
na nyie muendelee kumpenda. Palipo na upendo pana mafanikio.
Kabisa.
Lakini kama tukitengeneza chuki, tukitengeneza migogoro, hakuna mgogoro ulioleta maendeleo. Lakini penye upendo pana nini? Pana maendeleo. Endeleeni kumpenda, huyo ndo mwakilishi wetu, huku anakokwenda anatusemea. Sasa hivi tunaona zahanati iko pale, si ndio hivi?
Ndio.
Hivi zahanati kituo cha afya. Kituo cha afya. Lakini sasa zamani si mlikuwa mnateseka kutoka huku kwenda kule mbali. Sasa hivi sasa mnaanza kujidai. Mnataka nini tena? Tuendelee kuonyesha upendo, tuendelee kuonyesha mshikamano. Hao wengine wanaopita wanasema wanataka hizo nafasi, muda bado. Ukifika si utasema huyo ndio mbunge wetu, tumpe ushirikiano ili kutekeleza vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa ndugu zangu, niwaombe sana sana sana, tuendelee kupeana ushirikiano. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu anisaidie, maana peke yangu pia siwezi, lakini Mungu afanye nini? Anisaidie. Moja, nisiwe chanzo cha migogoro kwenye eneo hili. Na ndugu zangu, niwaombe hata wale ambao wananipa ardhi kwa ajili ya matumizi ya kilimo, wasinipe maeneo ambayo yana migogoro, ili nisije nikaonekana mwekezaji huyu ana nini, ni mbaya. Hapana, napenda tushirikiane, napenda tuyaone maendeleo ya Nyamisangura yanaenda vizuri. Tufanye jambo ambalo kwa kweli hata viongozi wakisimama wanasema jamani, tumepata mwekezaji mzuri, tumepata mwekezaji ambaye kweli tunaona maendeleo katika kijiji chetu. Bahati nzuri Mimi kwa sababu ni jirani tu hapa wa mlangoni, kwetu ni hapo Nyanchabakenye. Nilienda pale nikapambana, kuna kiwanda pale cha alizeti. Si mnakiona mkipita mnaenda kule.
Ndio.
Lakini hakuna siku nilikanyaga sehemu isibarikiwe. Niwahakikishieni, nilivyoenda pale Nyanchabakenye, wilaya ya Rorya, Nyanchabakenye ilikuwa ni ya kawaida. Lakini nilivyoweka pale uwekezaji wa kiwanda, unaona na sheri ikawepo na nini ikawepo, watu wakaanza kujenga. Kale kamji sasa hivi kamechangamka. Sasa mimi nimekanyaga Kirumi. Kirumi hii niliyoikanyaga na kitongoji Nyamisangula, mtaniambia. Na nyinyi wenyewe mtakuwa mashahidi, mtaona mabadiliko makubwa.